Liheshimiwe jina lako. Hebu tamka tu, omba, omba, omba. Hebu jiachilie kwa Bwana. Tamka maneno ya kinywa chako, tamka maneno ya kinywa chako, tamka maneno ya kinywa chako. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuhimidi. Baba, tunakushia sifa. Baba, tunakushia utukufu. Pokea enzi, pokea mamlaka, libarikiwe jina lako, liheshimiwe jina lako, liinuliwe jina lako, na utukufu wako ukaambatane na sisi katika jina la Yesu Kristo tunatamka na kuamini. Tumoja aseme amen.
Sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili.
Mstari wa kwanza Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizienenda zamani za kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru. Wewe ndio mwema. Asante kwa saa hii tena. Umetupa nafasi ya kuwepo nyumbani mwako. Neno lako linasema, nalifurahi waliponiambia twendeni nyumbani kwa Bwana. Tunapokuwa nyumbani kwako tuko salama. Tutatoka tumebadilishwa, tutatoka tumeshibishwa. Kila aliye na kiu akashibishwe tena leo, na kila aliyekuja ana njaa akashibishwe, aliyekuja na kiu akanyweshwe, na aliyekuja na shauku akapata yale aliyo na shauku nayo. Kila aliyekuja mgonjwa akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Yeyote aliyekuja amefungwa acha atoke amefunguliwa katika jina la Yesu. Yeyote aliyekuja akiwa amekosa mwelekeo acha apate mwelekeo katika jina la Yesu. Na yeyote ambaye amekuja anaona giza akaone nuru katika jina la Yesu. Achilia kibali chako na neema yako katika jina la Yesu. Amen. Basi namshukuru Mungu sana, pia namshukuru askofu. Mungu akubariki kwa kunikumbuka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu tunajua na wenyewe askofu wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla sijaenda kwenye andiko, ngoja nikwambie kitu. Jamani, haleluya. Ni hivi, kuna mstari mmoja sasa hivi unanitia moyo, nimeona askofu ameanza na hilo. Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni, mimi nimeshinda nini? Ulimwengu. Ule mstari siku zote nilikuwa nakoma kwenye aina hiyo ya jipeni moyo mnayo dhiki, lakini nimekuja kugundua jambo jingine ambalo natamani na wewe ulisikie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa anawaambia watu kwamba nataka niwape siri ya kushinda. Mimi nimeshinda ulimwengu, kilichonifanya nishinde ndio ninachotaka niwaambie. Haleluya. Kwa hiyo anaposema jipeni moyo, maana yake kilichomfanya ashinde yeye ni kujipa moyo. Unajua hawezi kusema jipeni moyo kama yeye kujipa moyo unajua chochote alichokuwa anafundisha alikuwa anafanya. Tunaelewana eh? Anaposema duniani mnayo dhiki, sio kwamba dhiki yeye hakupitia, alipitia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unakataliwa na yeye alikataliwa.
Umenisikia? Kama wewe unashindwa na yeye aliwahi kubeba msalaba akaanguka, sema tena amen. Lakini anataka kupe siri ya ushindi, anasema jipeni moyo. Kuna watu wanaweza wakakuvunja moyo, ni sawa, wapo kwa ajili ya hilo, lakini wewe unafanyaje na wewe? Au unaungana nao? Kama wanakuvunja na wewe unajivunja? Jamani, haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mtume Paulo anaongea na watu wa Korinto, anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu mlizoziendea zamani. Moja ya makosa makubwa, unaweza ukawa unaishi sasa lakini unaishi zamani. Hawaitiki watu. Mwambie jirani yako usiwe mshamba, usianze kuishi zamani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiishi zamani, ukiishi zamani, ukiishi zamani, hata kama zamani hiyo ilikuwa nzuri, lakini sasa sio nzuri. Hata kwenye maisha yetu ya kawaida, wakati tulipokuwa watoto zamani, kuna mambo tulifanya na watu wakatupongeza, lakini nikifanya sasa ni aibu. Hawaitiki watu tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Zamani, ndio maana Biblia imesema habari za zamani, inasema zamani za ujinga Mungu alijifanya hazioni. Sasa uishi ujinga ufikiri Mungu atakuwa zamani? Hawaitiki. Anasema sasa ameagiza. Wewe ishi zamani wakati yeye sasa ameagiza. Hawaitiki tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema tuliziendea zamani. Kumbe kuna mwendo tuliokuwa tunaenda zamani. Na zamani ambao tulikuwa tunaenda tulifanya makosa, tulifanya dhambi. Biblia inasema tulikuwa wafu. Kumbe kuna pointi nimeielewa hapo, kwamba dhambi na makosa, kinachofanyika kwenye dhambi na makosa ni kufa. Hawaitiki watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kumbe makosa na dhambi zinakufanya ufe. Na usianze kuwaza tu dhambi uzinzi, usianze kuwaza tu dhambi makosa kwenye eneo moja. Unatakiwa ujue kuna makosa katika mambo ya utakatifu yanakuua, na ujue kuna makosa kwenye huduma yanakuua, na ujue kuna makosa kwenye biashara yanakuua, na ujue kuna makosa kwenye ndoa yanakuua. Hawaitiki watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako makosa na dhambi kazi yake ni kuua. Sasa kuua ambako Biblia inasema, mimi natamani kwenye mtazamo mzuri, jamani, haleluya. Natamani uione dhambi katika namna nzuri, ndio utaepuka vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati Adamu alipoambiwa siku utakayokula utakufa, hakufa. Hakufa kile kifo tunachokisema sisi, lakini alikufa kwenye hatima yake, aliondolewa mahali pake. Hawaitiki watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akafukuzwa mahali ambapo Mungu alikuwa amemtengenezea. Alimwambia utakaa hapa kwenye bustani. Siku aliyofanya makosa au tunaita dhambi, aliondolewa. Maana yake dhambi inakuondoa mahali pako kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Kawaida, kawaida, hapo pazuri. Kawaida, hilo neno kawaida lina upande mzuri na lina upande mbaya. Kuna upande mzuri wa kawaida ambao Biblia inasema jaribu lolote linalokuja ni la kawaida ya wanadamu. Kwenye mtazamo huo unatakiwa uwe nao kwamba jaribu lolote hutaki kulishangaa, ni la kawaida sana. Mwe. Unajua, ukishajua la kawaida lazima ni rahisi kupambana nalo.
Kisiwa. Yaani unaweza ukakaa kwenye kisiwa ukafikiri, yani shetani anakushindilia, anasema wewe uko na hali mbaya kuliko yoyote yule. Kwa ili usijifunze kwa yoyote, nataka kukwambia chochote unachopitia ni cha kawaida, kimewahi kumpitia mtu mmoja mahali fulani, na kuna mahali alivuka. Ukiangalia vizuri na wewe utavuka. Sema amina, sema tena amen. Ndio maana kwenye Biblia wamejaa watu wanaotufundisha wengi wengi tu kwenye kila mazingira. Ukisema mimi ni yatima, kuna yatima wenzako kama wakina Esther walivuka mahali. Ukisema mimi ni mjane, kuna wajane wenzako kwenye Biblia, kuna mahali walivuka. Ukisema mimi ni afisa wa serikali, wako wakina Danieli watakufundisha kwamba pamoja na kuwa maafisa wa serikali, lakini tulivuka na Mungu. Sema tena amina, sema tena amen. Kwa ukikaa kwenye kisiwa unaanza kujipongeza mwenyewe kwamba mimi nimeshindwa kwa sababu ya mazingira. Kumbe mazingira hayo hayo wamepitia wengine, wamevuka. Toka kwenye kisiwa kwa jina la Yesu. Nasema toka kwenye kisiwa ambacho shetani anataka akuweke hapo. Haleluya, haleluya. Fungua macho uone washindi.
Mfalme wa Ashuru wakisema, wale wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika mji wa Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
Hebu sema kawaida ya Mungu wa nchi. Ehe.
Kwa hiyo hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amepeleka simba kati yao, na tazama, watawaua kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa huko kwingine utasoma mwenyewe. Wakati ule Samaria iko ndani ya Israeli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa Ashuru alipoteka, alichukua wanaume karibu wote wa ule mji akawaondoa, alafu akachukua wengine wapagani kabisa huko wa mataifa mengine akawaleta kule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alipowaleta wale wanaume wa mataifa mbalimbali wakawa wanaishi Samaria, lakini hawajui kwamba Samaria ni ardhi ambayo Mungu wa nchi anatawala na Mungu wa nchi ana kawaida yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wakawa wanaishi maisha tofauti na kawaida ya Mungu wa nini? Wa nchi. Simba wakaanza kuwala watu. Walipowala watu wakawatuma wale wenye uelewa. Unajua kuna mambo huwa tunapitia tunakosa tafsiri. Umenielewa? Na Mungu akikupa tafsiri utavuka sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukielewa hili ni tatizo langu la kutokutii, hili ni tatizo langu la kutokuwa mnyenyekevu, hili ni tatizo langu la kutokuwa mtakatifu, hili ni tatizo langu la kutokutoa fungu la kumi, ndio maana yamenipata haya. Ukipata tafsiri wewe lazima utoboe. Hawaitiki watu. Ila mara nyingi tunatafuta visingizio, yani unatafuta usijihusishe, yani kwamba wewe sio, yani hauhusiki. Na kama hauhusiki maana hauwajibiki. Si umeelewa ninachosema? Yaani natakiwa uwe kama Yona, ukikosea useme hapa hii mawimbi ni mimi. Hawaitiki watu kwamba upepo huu ni mimi na suluhisho ninalo mimi, nitupeni. Si mnataka kupona? Niondoeni mimi, mimi ndio chanzo. Kwani Daudi Mungu alimpendea nini? Alikuwa anajua tatizo ni mimi. Wengi hawataki tatizo ni mimi, kama kina Sauli anasema watu waliniambia. Unaona, unataka kukwepa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa wazi wazi anasema nimefanya upumbavu. Nimefanya upumbavu. Kama unataka kuniua niue. Ukitaka kuniharibu niharibu, lakini mimi nimefanya. Mungu anatafuta watu kama hao.
Mungu anatafuta watu kama hao. Hiyo ni roho inatembea duniani kote. Niliwahi kusema hapa, nikasema ndio maana siku hizi kila mtu anatafuta kumtwisha mtu mzigo. Ni ile ile roho ya Adamu. Adamu umetenda dhambi, mke wangu. Mke hataki, anasema nyoka. Kwa kila mtu anarusha mwenzake. Sasa hivi ukiuliza wamama, sasa tatizo ni wababa. Wababa ukiwauliza wanasema changamoto ni wamama. Wamama ukiwauliza watoto wanasema wazazi wa siku hizi. Na wazazi wa siku hizi wanasema watoto wa siku hizi. Ukimuuliza mbunge anasema mbunge tatizo ni wananchi. Na wananchi ukiwauliza wanasema tatizo ni mbunge. Serikali ukiuliza wanasema tatizo ni wananchi hawatoi kodi. Ukiuliza wananchi wanasema serikali haisimamii. Kwa kila mtu anaruka, hakuna mtu anasema ni mimi. Haitiki mtu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema unajua mume wangu amenipiga, lakini amekupigia nini? Hausemi kama nilitukana. Humwambii balozi au mchungaji kwamba tatizo ni mimi nilikuwa sijafua, tatizo ni mimi nilikuwa sijapika, tatizo ni mimi nilichelewa kurudi. Hawaitiki watu. Mnatafuta kusingizia, eh? Singizia uone. Maisha sio ya mtu mwingine. Maisha ni ya kwangu mimi. Nikikwama nimekwama mimi. Nikitoboa nimetoboa mimi. Nikibarikiwa nimebarikiwa mimi. Sema tena amina, sema tena amen. Unaweza ukasema unajua watanielewaje bwana nikianza kukiri kweli kwamba ni mimi. Unataka watu wakuelewe. Unataka watu wakuelewe na huku naenda polini. Binadamu hawa. Mama naelewa mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu walioelewa wakasema tatizo la simba hawa sio kwa sababu wamejaa maliasili hawajazungushia wigo. Sio tatizo la maliasili, ni tatizo. Najua tunatafuta visingizio. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakasema watu hawa hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo Mungu amewapelekea simba, ndio unaona wanakufa. Na wakatoa suluhisho sasa. Wakasema ukitaka kawaite makuhani wanaojua kawaida ya Mungu wa nchi waje wawafundishe na simba watakoma. Haleluya, haleluya. Kwa kuna kawaida ya Mungu wa nchi, hiyo ni nzuri. Lakini kuna kawaida ya ulimwengu huu. Sasa kawaida ya ulimwengu huu ina tatizo moja, ni hivi. Kawaida ya ulimwengu huu inasema na kwa kumfuata. Yaani hii kawaida ya ulimwengu nyuma yake kuna roho. Si umesikia ilivyosomwa? Au ulikuwa hujasikiliza vizuri? Anasema kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa anga yule afanyaye kazi katika wana wa kuasi. Maana yake kawaida ya ulimwengu huu haiko tu yenyewe, nyuma ina roho. Umenisikia vizuri eh? Leo tutashindana na kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wote ambao waliwahi kufaulu ni watu ambao walishindana na kawaida. Nikupe mfano wa mtu mmoja mzuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunamjua Elisha, si sawa eh? Tunajua Elisha bosi wake alikuwa ni Eliya. Na Eliya aliambiwa na Mungu baada ya kwamba amesema mimi sio mwema kuliko baba zangu, inatosha sasa, mimi nataka niondoke hapa duniani, sitaki tena mambo haya. Mungu akasema basi kama unataka uondoke, kuna shughuli ya kufanya mwisho mwisho, ni kwenda kumpaka mafuta Elisha awe badala yako. Nenda ukampake mafuta Nimshi na Yehu. Sema tena amen. Alafu nenda zako sasa, hamna shida.
Elia akatoka kwenye ule mlima wa Mungu akaenda mpaka mahali fulani, Biblia inasema akamkuta Elisha. Elisha ana jozi 12 za ng'ombe. Maandiko yanasema Elia akachukua vazi lake akamtupia Elisha. Mwanzo nilikuwa sioni vizuri pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nilikuwa bado sijakiona pale na kilikuwa kinanisumbua. Nasema Elia inaonekana alikuwa na roho sio nzuri, alikuwa anamkwepesha mwenzake, anamwambia kaa hapa, mimi nataka niende Yordani, kaa hapa, nataka niende Betheli, kaa hapa. Elisha ndio anang'ang'ana, anasema tunaenda. Kumbe swala la kumweka awe nabii badala yake lilishakwisha. Kile kitendo cha kumtupia vazi kimeisha tayari. Elia ni nabii. Elisha kwani cha pili alifanya nini? Si vazi lile lile? Umenisikia vizuri? Kwani cha pili alipata nini? Si vazi, eh? Sasa alisharushiwa, ila ambacho kilikuwa kwa Elisha alikuwa hajatosheka kwamba nikiwa badala yako maanake uliposhindwa nitashindwa. Kama wewe ulikimbia kwa Yezebeli, maanake na mimi nitakimbia. Kama wewe ulishindwa, maanake na mimi nitashindwa. Kama wewe umekufa bila kujenga, na mimi sitajenga. Kwa mimi sitaki hiyo roho peke yake. Hawaitiki watu vizuri. Hakutaka awe nabii wa kawaida. Akasema nataka kuwa nabii wa upako mara mbili. Sasa kwa lugha nyingine Elia anamwambia Elisha, unataka upako, unataka upako usio wa kawaida, lazima ufanye jambo lisilokuwa la kawaida. Hawaitiki watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kupata marks sio za kawaida, lazima usome isiyo kawaida. Ukitaka kuwa star usiye wa kawaida, lazima ufanye mazoezi yasiyo ya kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati Elisha anatafuta upako mara mbili, akasema lazima ulipie, lazima ugharamikie, ndio tutaenda na wewe mpaka Yeriko, ndio nitaenda na wewe mpaka Yordani, ili tuone umemaanisha kiwango gani, ili tuone uko makini kiwango gani, ili tujue unajielewa kwa kiwango gani. Maana Mungu anatafuta watu wanaojielewa. Ndio maana anasema imani ni kuwa na hakika. Mungu hataki wanaobabaisha, Mungu hataki wanaobahatisha. Mungu anasema zamani watu walikuwa wanapapasa, lakini sasa hataki wanaopapasa. Hizo ni zamani za ujinga, lakini sasa ameagiza. Nasema sasa ameagiza waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sema amina, sema tena amen. Mtu mmoja aseme amina. Kuna mmoja alimwendea Yesu akasema, Yesu mwalimu mwema. Akasema, kwa nini kuniita mimi mwema? Mwema ni mmoja tu, ndio Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mwalimu mwema, nataka kulisi ufalme. Akasema, nataka kulisi ufalme? Akasema ndio. Anasema, unazijua amri? Akasema, hizo kawaida, mbona kawaida, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, hizo nimeshika tangu utoto. Yaani maana hizo kawaida. Kawaida kabisa. Nimekulia kanisani mimi. Kulia kanisani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hawaitiki watu, haleluya. Sasa Yesu akamchungulia, akasema, akampenda. Akampenda. Akasema, unataka kulisi? Kuna jambo la kufanya. Jambo la kufanya, nenda ukauze ulivyo navyo, alafu njoo unifuate. Maana yake nini? Unataka kulisi ufalme? Fuata kwanza. Ufuate ufalme alafu unajua mara nyingi tunakazana tu, tunasoma mistari haraka haraka. Unajua imeandikwa mara 100 hapa, alafu kisha ufalme. Haijaandikwa hivyo kwanza. Imeandikwa kila mtu anayeacha. Kuna watu hawaachi.
Na mpango wake. Hata mkimwambia njoo kanisani haji, haji. Ukiona amekuja amepata nafasi. Tunasema hivi, kuna mtu ukimuita, ukiona kaja, hana cha kwake cha kufanya. Kama anacho cha kwake cha kufanya, hawezi kuacha. Hawaitiki watu. Na ndio maana kuna mmoja aliniambia sema, nyinyi wachungaji siku hizi mnabarikiwa tu wenyewe. Nikasema usianzage kusema tunabarikiwa wenyewe. Sisi ndio tunalala kanisani. Sisi ndio tunafunga. Sisi ndio tunatoa mchango wa kwanza wa viwanja hujaja. Haitiki mtu tena. Tumenunua kwa hela zetu yani kwanza. Alafu tufanane. Mungu huyo. Sisi tumeacha kazi, sisi tumeacha biashara. Tunalala tu kanisani alafu nataka tufanane. Wewe ushindwe. Nasema amina, lakini moyoni nasema amesema sana. Tangu tulipoanza kusikia mchungaji ndio alivyo. Lakini akija mtu hapa akalichukua lile neno lile lile kwa uzito unaotakiwa, unasikia anasema namshukuru Mungu sana. Kwenye ile ibada mchungaji alipotamka tu nilipokea. Na wengine walio kawaida sasa wanatoka hivyo hivyo kama mawe ya mtoni. Mawe ya mtoni yanakaaga kwenye mto na maji yanafurika. Lakini ukilitoa nje ukilipiga hivi moto unawaka. Hayalowagi yale. Kuna watu sugu. Hata ungetoa unabii wanakukazia tu macho. Walishapokea nabii nyingi. Unawaambia nini wewe? Kuna kitu utawaambia? Ni mpaka wajituni wenyewe. Nasema ni mpaka wajituni wenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako nitajituni mimi mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kujituni wewe mwenyewe sasa, hata unapokuja ibadani lazima uwe na shauku, lazima uwe na lengo, lazima uwe na tarajio, lazima uwe umejiandaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukija sasa umejiandaa, lolote ambalo Mungu anasema, hey, kuna point nyingine hapo imekuja. Unajua, hey, unajua Mungu akiongea ni haitofautiani sana na Masawe akisema. Yaani Mungu huyu, yaani sauti ya Mungu ni ngumu sana kutofautisha na Masawe. Unaweza kusema mchungaji unatufundisha nini? Samueli alipoitwa na Eli alienda kwa nani? Alipoitwa na Mungu alienda kwa nani? Kwa Eli. Maana yake sauti aliyosikia ni kama ya Eli. Mwe. Sasa ikumkute mbumbumbu, imkute mtu aliyezoea. Sasa hapo ndio ametoka tupu huyo. Ndio ametoka, anajua kawaida. Wanakuja wahubiri hao kawaida. Mwingine alisema wanaambiwa. Wanaambiwa. Kwa hiyo ndio maana amenitabiria, ameambiwa. Yaani tuanze kufanya kazi ngumu ya kusema mama fulani, si tukawange huko. Haitiki mtu vizuri. Yaani nikae niwe namwambia mhubiri, kamhubirie mama fulani useme 1 2 3. Nimeanza kuwa mchawi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na acha madhabahu kama ambavyo leo ameniita hajaniambia chochote. Sauti ambayo unasikia ni Mungu anasema, acha mazoea. Nasema acha mazoea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukifuata ulimwengu huu na kawaida yake, utakuwa wa kawaida sana wewe. Nisikilize vizuri. Mimi hapo nawaambia watu, nasema kama ulimwengu huu na kazi zake zingekuwa zinaendelea maishani mwangu, maana ningekufa mlevi. Maana walevi wangapi wamekufa? Kwani wangapi waliovuta bangi kama mimi wameharibika? Si Wako tu wengi walioharibika. Na nilikuwa naona sawa, nilikuwa naona kawaida mimi nilikuwa mlevi. Naona kawaida mimi kuvuta bangi. Lakini kumbe ilikuwa kawaida ya ulimwengu huu. Kwenye ulimwengu wa kiroho mimi ni mhubiri, sio mvuta bangi wewe. Kwenye ulimwengu wa kiroho mimi ni mume wa mtu, ni baba wa watoto. Kuna hatima natengeneza, kuna mwelekeo natengeneza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kizazi nainua. Kama kizazi changu akikwenda shule, kutoka kwangu nitajenga misingi ya vizazi. Sema amina, sema tena amen. Nikiwafikisha level fulani, nina hakika watoto wao hawataishi level ya baba yao, wataishi level nyingine, wataenda hatua nyingine, kwa sababu msingi niliujenga mimi. Nikasema kama niliishia la saba ni huko huko, lakini kizazi changu sikitaki hapo. Kama mimi nilizaliwa kwenye nyasi, sitaki kizazi changu. Kama mimi niliishi maisha ya kawaida, sitaki kizazi changu. Najenga msingi wa vizazi vingi. Mwambie jirani yako, sisimua watu wa nyumbani mwako. Mungu awabariki, naomba usimame. Asante kwa neno lako. Nimejifunza kwamba zamani nilifanya makosa na nikafanya dhambi na nikawa mfu kwenye kila eneo. Kiroho nilikuwa mfu, kiafya nilikuwa mfu, kiuchumi nilikuwa mfu. Katika jina la Yesu, kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa anga, yule roho anayetenda kazi katika wana wa kuasi. Kila makosa ambayo nyuma yake kuna roho, leo ninashindana na hiyo roho kwa jina la Yesu inayosababisha nifanye makosa kwenye eneo la afya, nifanye makosa kwenye eneo la roho, nifanye makosa kwenye eneo la ndoa, nifanye makosa kwenye eneo la biashara. Hivyo kibiashara makosa yameniua, kwenye ndoa makosa yameniua, kwenye hatima yangu makosa yameniua, kwenye uchumi wangu kuna makosa yameniua. Bwana, kwa Roho wako ukanifufue leo kiuchumi, kiafya, kimahusiano, katika jina la Yesu.